Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 12, somo lisemalo askari wengi mno. Ebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Asante kwa kutuamsha salama kutafakari maneno yako. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao. Wasije Israeli wakajivunia juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Waamuzi 7 mstari wa 2. Ilikuwa imefanywa kuwa sheria huko katika Israeli kwamba kabla ya kwenda vitani, tangazo lifuatalo lilipaswa kutolewa kwa jeshi lote. Ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya, wala hajaiweka wakfu? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, ikawekwa wakfu na mtu mwingine. Ni mtu gani aliye hapa aliyepanda shamba la mizabibu, wala hajatumia matunda yake? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, yakatumiwa na mtu mwingine matunda yake. Ni mtu gani aliye hapa aliyemposa mke wala hajaoa? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, huyo mwanamke akaolewa na mume mwingine. Tena maakida na waseme zaidi na watu, wawaambie, ni mtu gani aliye hapa tena mwenye hofu na moyo mnyonge? Aende akarudi nyumbani kwake, isije moyo wa nduguze ukayeyuka mfano wa moyo wake. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 5 hadi 8. Kwa sababu idadi ya jeshi lake lilikuwa ndogo sana ikilinganishwa na lile jeshi la adui, Gideoni aliacha kutoa tangazo la kawaida. Alijawa na mshangao kwa tamko kwamba jeshi lake lilikuwa kubwa mno. Lakini Bwana aliona kiburi na kutokuamini vilivyokuwepo katika mioyo ya watu wake. Wakiwa wameamshwa na maombi ya kusisimua ya Gideoni, walikuwa wamejiandikisha upesi. Lakini wengi walijawa na hofu walipoona umati wa Wamidiani. Hata hivyo, kama Israeli wangeshinda, watu wale wale wangejichukulia utukufu wao wenyewe baada ya kuhesabia ushindi huo kwa Mungu. Gideoni alitii maelekezo ya Bwana na kwa moyo mzito aliona 22,000 au zaidi ya theluthi mbili ya jeshi lake lote wakiondoka kwenda nyumbani kwao. Bwana yuko tayari kutenda mambo makubwa kwa ajili yetu. Hatutapata ushindi kupitia katika wingi wa idadi, bali kupitia usalimishaji kamili wa roho kwa Yesu. Tunapaswa kwenda mbele kwa nguvu zake, tukimtumainia Mungu wa Israeli mwenye nguvu. Kuna somo kwetu katika kisa cha jeshi la Gideoni.
Bwana yuko tayari kufanya kazi kupitia juhudi za mwanadamu sasa na kukamilisha mambo makubwa kupitia kwa mawakala dhaifu. Na huu ndiyo mwisho wa somo lisemalo askari wengi mno. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kutuonyesha kuwa idadi kubwa sio ushindi kwako, bali kwa watu ambao wako tayari ndipo uko tayari kufanya nao kazi. Tunaomba na sisi tuwe tayari kufanya kazi pamoja nawe bila kuangalia idadi tulionayo. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.